Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wetu wa kamati Mheshimiwa Lyamwike na makamu pamoja na wajumbe wote, Bwana Mongela na Bwana Muriba na katibu wetu, tunawashukuru sana kwa maelezo haya. Matarajio yetu wana Simba mlio na vigezo na sifa hizo mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu hii ya uwenyekiti wa klabu, nafasi kubwa katika klabu ya Simba. Mwisho na mimi niwashukuru sana wanahabari, nawatakia kila la heri katika kazi zenu, lakini kipekee na mimi nitumie platform hii kuwashukuru Watanzania, wana Simba, watu wa mpira wote kwa kunisaidia kufanikisha jambo langu binafsi, kwa watu wa Simba kama msemaji wao na kwa watu wengine kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao. Nawashukuru sana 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 sana. Jambo limeisha kwa furaha, tumejisikia faraja kuona sapoti ya Watanzania bila kujali itikadi za dini, rangi, kabila wala ushabiki. Jana nimefarijika kuona wenzangu, watani zetu Young Africans walikuwepo pale, wameshiriki, wamefanya mambo mazuri, wametoa ahadi nzuri kubwa. Ieleweke kwamba ahadi zile baada ya pale labda tulichomeka chomeka utani kidogo, zisionekane kama zilikuwa ahadi za utani, ni ahadi za kweli. Maana jana tulikuwa tunajaribu kuonyesha unajua mambo ya ushabiki tena kina wakati, lakini ni kweli wametoa ahadi. Hata leo wamenipigia simu baadhi ya viongozi wao, bwana, mbona jana mmetufanyia hivi? Jamani, wakati mwingine unajua unakuwa ile excitement pale harusi, bwana harusi, unataka kujifaragua na usimba wako. Kwa hiyo mwana FA naye pale na usimba wake. Kiukweli nimefarijika sana, na wameniambia wote kwamba nikirudi tu Fungate waje wanikabidhi ahadi zao, na mimi naamini kwa status ya viongozi wa klabu yao, kwa status ya wadhamini wao GSM, hawawezi kufanya ahadi za uongo, na wajua ni watu wa kweli, pamoja na utani wetu, lakini watu wa kweli. Lakini pia niwashukuru sana Azam FC na watu wengine wote, Asas, bila kuwasahau Simba. Ahadi yao ni kubwa kwangu, mapenzi yao ni makubwa kwangu. Wana Simba mmeniombea, Watanzania mmeniombea, nashukuru kwa dua zenu. Lakini mwisho kipekee nishukuru serikali ya Tanzania kwa kunisupport. Napata support kubwa kutoka serikalini na wadhamini wote, wakiwemo ambao walikuwa ndio kama mdhamini mkuu aliyerusha live Azam TV. Jamani, sina neno lolote zaidi ya kusema asanteni. Asanteni media, mmepost, mmeandika, mmenipongeza, mmetuma makala nyingi, mmeandika, mmeposti kila kitu. Nawashukuru sana. Pale nilipowakwaza kwa namna yoyote ile, neno pekee la kusema I'm sorry, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu. Mwisho mwisho kabisa, mimi nimeoa. Kwa hiyo dada zangu mtanisamehe, nimeoa. Asanteni sana, nimeoa jamani, niwe radhi kwa sasa hivi. Shukrani sana, mchana mwema, kila la heri.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470 04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.